Fresh fire, mambo mukide, mambo moto. Leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fresh, niko fire, niko moto kweli ndugu yangu, niko vizuri.
Break kwa Pacome.
Ubaya ubwela tena. Wale wote inategemea mwekezaji wetu tajiri kijana Mo, hela yake sasa hivi madola, mapauni ya mfuko wa shati, madinari. Si unajua tena Mo hela yake kwa mfuko wa shati, na kama Mo kwanza anaipenda Simba hatari. Sio mchezo mchezo. Yaani Mo Simba ameikuta mpaka anakuwa nayo. Akuijulia Simba ukubwani. Amekuwa nayo. Na Mo kama Mo ukifuatilia historia yake ashaikuruka mpaka ukuta kwenda kuitizama Simba.
Kwenda kuitizama.
Anaipenda sana Simba. Kwa hiyo yeye anaenda hivyo. Kwa mfano kama mimi sasa hivi hapa niwe na miela nipate kitengo chama cha kusajili Simba kwa hela yangu mfukoni, sinatoa tu.
Mnataka nani?
Yoyote. Kwa hiyo kama Pacome unasema kama anakuja kwetu, mwache vitu vizuri, watu ndio wanavikimbilia hivyo kakangu. Simba tamu sasa hivi, Simba la, watu wana enjoy, watu wana fly. So mbaya, ni mchezaji mzuri. Na ukiangalia kwa Simba yetu sasa hivi kama atakuja sawa, yote atakayekuja mwekezaji akitia tiki basi aje. Na aje hiyo. Watu wanakimbilia burudani kakangu. Mipasi kama ile unataka wewe wapi? Uende wapi kakangu? Na Simba Sports tuna vitu, ukiangalia wachezaji wetu na usajili tuliokuwa nao pamoja na Guardiola Mwembamba Fadlu David, timu ameshaitengeneza ina vitu kama vitano au sita. Timu ina ball balance, ina ball technique, ina ball brain, ina ball food, ina ball speed, ina ball madikodiko. Hiyo, yani ina bamba ball, ina ball nyingi zimekakaa ball, yani huyo ndo Fadlu Guardiola Mwembamba. Kwa hiyo kama mimi mzee wa mipasi milioni nazidi kuenjoy, nazidi kufly, nazidi kufarijika mno sana sana, na mipasi yangu inazidi kuongezeka mbele ya safari. Hata ile kwamba kutumia kichwa, naona mbele ya safari naweza kuonana na kijana wangu Lampard akanipa mashine ya kwa ajili ya kuhesabu ile mipasi kakaangu. Maana mipasi itazidi kuongezeka.
Wewe utakuwa umekaa na mashine ikipigwa ya kwanza unabinya.
Pa. Maana sasa hivi uwezo wangu unaweza kuhesabu pasi mpaka milioni 900 kama na 80 kwa kichwa tu. Ba, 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 ikipigwa pale, ba, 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 ba.
Kwa kichwa
Nahesabu. Kuna ile labda majeruhi fulani ndio unakuwa natulia namna hii.
hapo kichwa
Kichwa kinakuwa kimetulia namna. Alafu nikianza tena nahesabu. Mungu kwa kweli amejalia kichwa changu kama mkalkuleta uliokwenda elimu ya kutosheleza kakangu.
bwana. Basi lakini mlikuwa mnasema kwamba Pacome ni mzee. Nyinyi ndio timu ya kwanza kusema Pacome babu.
Kwenye timu hakosi wazee, mtu mzima dawa. Kwa hiyo kama atakuja kwetu unajua tena mtu mzima ukikaa na madogo unajua gari mbovu inaendeshwa na gari nzima. Kwa hiyo pale tunao vijana, ukiangalia kwa mfano umri aliokuwa nao na ukija ukiangalia wakina De Wolf, Mavambos, watoto wadogo wadogo 18, 19 nini, unaona? Na ukiangalia ukisoma sana vitabu, hata kipindi kile nakumbuka alikuwa nani huyu mzee wetu Daudi, ilifika hatua alikuwa ukisoma vitabu, lakini Daudi alikuwa aoni kabisa, lakini akaja kuishi na mtoto mdogo at least kidogo awe anamshauri baadhi ya vitu na maisha yanaendelea. Kakangu. Kwa hiyo mimi sishangai kwenye timu lazima uwe na wazee hata mmoja wawili, basi mtu mzima naye sometime dawa. Na wanasema kinywa cha mzee japo kinatoa harufu lakini kina maneno yenye huruka nzuri na maisha yanakuwa yanaendelea tu kakangu.
Vipi kuhusiana na Faisal?
Du! Ubaya ubwela katika wachezaji wa Kitanzania katika mikoa 31 ya Tanzania bara na visiwani katika halmashauri 195, naona kabisa kama Mungu atatujalia akija kwetu nafasi bado inamruhusu ya kuja kwetu. Umri wake ni rafiki vile vile tu kakangu. Kwa hiyo kama mimi sio mbaya, sio mbaya nikiona kama anakuja kwetu, anakuja kucheza na madogodogo janja wengine wengine. Itakuwa tena hii, kuna baadhi ya timu na imani kabisa hata uwanjani zitakuwa hazifiki kakaangu.
Hivi kwa namna ambavyo unamfuatilia Faisal Salum Fei Toto, unahisi kwenye level ya ushindani huoni kama vile pale katikati kutakuwa kuna ngumi sasa, Ahoua, pale kuna Wesu Wesu, unamtia tena Faisal?
Kwanza kilichosaidia ukitaja Ahoua, Wesu, Fei Toto hawa wote wamelelewa katika mazingira ya dini, wanapenda sana Mungu, na timu yetu ya Simba Sports ipo karibu sana na kumjua Mungu. Tuna slogan yetu kwanza, Mungu mbele, afu mengine yanakuwa yanafuata.
Mengine yanafuata.
Ndio maana utakuta hata wachezaji wetu mwaka huu wamekuja kiubaya ubwela zaidi, lakini wana ile kitu, wanakaa kikundi cha pamoja, alafu wanazunguka ile dimba, kama wanasalimia huku wakimuomba Mungu awajalie wacheze mchezo salama, na hata wakimaliza vile vile mechi wana tabia hiyo. Fei Toto kama Fei Toto ni mchezaji kwanza mwenye weledi wa mpira wetu wa Kitanzania na discipline tosha. Kwa hiyo kama mimi hata kama nikisikia kwamba amekuja kwetu itakuwa ni vizuri, kwa sababu atakutana pale na madogo janja wenzake, na hata ile kusema kwamba sasa da nataka nije Simba Sports, naona kidogo hata kakaangu ule wa Zanzibar Jabu Hamisi engineer, naona sijui atakuwa amempa baraka zake. Sijui ndugu yetu kaka yetu Babu Ali wa Zanzibar sijui atakuwa naye amemwambia bwana nenda Simba Sports.
Nenda
Manake unajua vitu vingine hutaki kupata tabu. Unajua unapochezea Simba Sports kama vile umeenda njia panda ya Europe, ya kwenda Europe. Yaani kama vile umeenda uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere.
unaangalia ndege inaelekea wapi?
Una mkoba wako, umeona ile midege. Kwa sisi zamani tulikuwa tunaendaga, ambao sasa hivi ndio mnaita ule uwanja wa zamani ambao sasa hivi ndio wa jeshi.
Terminal 1.
Ndio sisi zamani tulikuwa tunaenda pale kwenda kuangalia ile midege. Ilikuwa ukifika pale ile midege ulikuwa unaona ile maarufu tasa sio matwa manini, ile midege ile mikubwa mikubwa, unaona siku yote mimi nitakwenda zangu Mamtoni yani. Kwa hiyo sasa unapokuja Simba Sports kama njia panda kwenda Mamtoni, kwa sababu wapo waliokuja Simba Sports wakapata channel ya kwenda Mamtoni, wako walioamua kurudi Tanzania, wako waliobakia mpaka leo hii. Kwa mfano kama Mbwana Samatta, bila Simba asingekwenda Mamtoni. Simba Sports cheki ilisainiwa, akaenda TP Mazembe, Mazembe kanyoka moja kwa moja, tulimpa baraka zetu zote.
Ubelgiji, Ubelgiji, Aston Villa, Aston Villa sasa hivi
Ndio maana yake, ndio maana hata akili yake Mbwana Samatta iko kimamtoni zaidi, na ukitoka Simba Sports ukienda kimamtoni kile kisawasawa, hata akili yako inakuwa kibinadamu. Nampongeza Samatta, nasikia amejenga msikiti.
hatari msikiti.
Jambo la heri, nimefarijika sana. Pata fedha zako ukijenga msikiti kama vile inaswi. So unapata fedha zako na kwenda kuweka heshima ba wale pendezi kakaangu.
Sawa. Basi milioni tunasikia baadhi ya majina ambayo yanahusishwa na Simba, tukiacha hao, lakini kuna watu ambao wanatajwa kuwa wako mbioni kuondoka. Jina linalotajwa hapo ni la Ayubu Lakred, lakini Fabrice Luamba Ngoma. Unahisi hawa watu wakiondoka shughuli itakuwa nzito ama viongozi wako sahihi kwa kile ambacho wanatarajia kukifanya, ingawa ni taarifa ambazo tunasema tunasikia?
Kwa mtazamo wa sasa hivi, kwa mimi kwa vile nafuatilia sana football, kwa yu Black Lady, kwa vile tayari kama kaja kakionyesha kitu, akienda sawa, sitoleta matatizo, kusema kwa nini kaondoka.
Ayubu Lakred aende
Kama atasema kama Mungu atamjalia amekwenda kule kwao, na hata juzi kati baba yake mdogo aliyomlea alifariki juzi kati, nafikiri bado akili yake bado anataka awe karibu na kule kwao, sio mbaya. Lakini hapa kwa Ngoma mimi bado naona bado anahitajika ndani ya Simba Sports.
bado nafasi yake
Terminal 3, ile mashine ya Terminal 3. Kwa hiyo tulipola kiubaya ubwela.
ambayo mliipokonya mliipola, lakini haijaletea kombe.
Unaangalia na mchango gani, amesaidia nini ndani ya Simba. Fabrice Luamba Ngoma Terminal 3 ana vitu vingi sana ambavyo anavyovifanya ambavyo kana kwamba mimi nakuwa na enjoy sana. Akisema leo akacheze pila Zuku Mselebende naye yupo. Maana na miguu yake fulani ile mguu mrefu mpaka yaani kusema leo tucheze kiubaya ubwela naye yupo. Alafu kiangalia Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji pekee Afrika Mashariki na Kati anaoishi Europe. Yule anaishi Faransa. Kulikuwa kina bonjour kama ça va, ça va bien. Yule ukija kichwa kichwa tu ufike tu bana mambo vipi? Anabakia kukushangaa. Sema mimi mara nyingi nikimwambia Fabrice Luamba Ngoma pasi bonjour bonjour comment ça va? Ça va bien. Zore bere bere chere. Tunaendana. Tunaendana hata kabaya tunaendana.
Ile zele bele bele shele manake
Yaani unaendeleaje? Anaendelea vizuri kuliko wewe. Kuliko wewe, kuliko wewe zaidi. Okay.
Maisha yanakuwa yanaendelea tu kakangu. Mimi ujue naye mdogo wangu baba moja mama moja anafundisha lugha mbalimbali. Yuko pale Kinondoni, wanapita Kinondoni kwa Juni sijui studio. Anafundisha lugha mbalimbali. Kwa mara nyingi mimi mdogo wangu naendaga pale, baba moja mama moja, anaitwa Galus Ambrose. Mimi ni Moses Ambrose, Galus Ambrose. Mdogo wangu wa mwisho, japo wewe utopolo, lakini anafundisha lugha mbalimbali. Kwa hiyo Kifaransa mara nyingi ananifundishaga. Nafika napata maneno mawili. Kuna rafiki yake anaitwa Alidi naye wako pale. Wamecheza wote, wamekuwa wote watundu watoto wa mjini kama mabisimini, wanafundisha lugha. Kwa hizi lugha nyingi mimi nazijua jua kwa kupitia yeye. Kwa hiyo Faransa sijui Spanish nini, mimi napiga piga. Napiga niko vizuri. Kakangu.
Bwana, pasi tumalize na hili. Pengine inaweza isiwe ni taarifa nzuri kwa wapenzi wa Simba. Inasemekana Che Fondoh Malone amegoma kuongeza mkataba kuitumikia Simba Sports na anahitaji kwenda kuchukua kupata changamoto nyingine, na inasemekana anamfuata kocha wa zamani wa Simba Benchika Abdelhak kule, anaenda zake kule aliko kocha wake ambaye anampenda. Hivi ikitokea ameondoka Che Fondoh Malone, utaumia kiasi gani?
Che Fondoh Malone akiondoka kwa kweli sitokuwa na raha kivile. Nisiwe mnafiki wala nini. Kwa sababu kaja hata miaka 4 hajafika. Kwa itakuwa kwa Che Fondoh Malone Shoko Mzoba machine. Kuondoka kwake mimi kidogo hapa nitakuwa nimeyumba na nitashangaa kwa sababu yule ni Mkameruni na yuko Kameruni mwenzake pale Ateba. Wale wote lugha moja na Associates Eto. Baada ya kuwasiliana na Mo akatupa ukuta ule pale wa Yeriko, na hapa anavyocheza na Dogo Hamza. Unajua Che Fondoh Malone, mi pamoja kwamba umri nayo na mimi umeenda, nikifanya mazoezi kisawasawa na huko Chetu Fadlu, David Guardiola mwembamba, naweza mbona nikacheza na Che Fondoh Malone, anaelekezeka, mnaelewana vizuri na ana ule uchungu fulani wa timu. Kwa hiyo mimi kama mimi tawasiliana na Mo, piga huo kwanza, tawasiliana mwenyekiti wangu Murtaza Mangungu, tamshauri mwenyekiti ni mapema mno Che Fondoh Malone abakie at least kwa hii miaka 3 ya mbele, baadaye ndo aende. Che Fondoh Malone bwana amechangamka sana. Kuna wakati alikuwa akicheza na Inonga, makosa mengi sana Inonga ndio alikuwa anamsawazisha. Kafanya kazi kubwa sana Che Fondoh Malone Shoko Mzoba. Kwa hiyo kuondoka kirahisi rahisi, Shoko Mzoba machine. Unajua kazi ya Shoko Mzoba na afu ana vichwa vyake yule, afu ana speed. Yaani kwanza ana vitu vyote. Ana vitu vyote. Ana vitu vyote vile vya beki. Ball jump, hiyo beki lazima uwe na ball jump ile. Ball speed hii beki hiyo. Ball fitness, ball foot, ball brain, vyote hivyo anavyo. Hiyo kwa mabeki hiyo. Vitu vyote yeye anavyo hivyo hapo. Kwa hiyo kuondoka kwake mimi sitoafiki. Mimi binafsi sitoafiki. Kwa mimi, lakini kwa wengine sawa, siwezi kumsemea mtu, lakini kwa mimi binafsi mzee wa mipasi milioni sitoliafiki, na ana imani kabisa sio mimi peke yangu, watu wengi sana watu waliafiki, watu wa football. Hata nikiangalia kakaangu wa Dodoma sidhani kama atalizika namna hiyo, Juma Katenga wa Dodoma ndugu yangu. Hata nikiangalia hata Mlisho Transporter naye wa Kamanga Feri pale sidhani. Na mtu atakayeumia sana sana ambaye anatokea kumpenda sana waziri wa kazi, ajira na ulemavu wa vijana Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ataumia sana sana, kwa sababu yeye unajua Ridhiwani yeye ni Mtanzania kweli kweli, na anapoona soka la Tanzania linakuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ile ndio anavyopenda yeye. So beki anakuja huko mara si kapitishwa tobo mara nimekwenda vile, anakuwa na anachotaka niwaambie wana Simba zangu, mimi katika kumbukumbu zangu tulipata tabu sana kipindi cha nyuma kutafuta beki wa nyuma. Kumbukumbu mimi ninazo. Tushai kuleta beki sisi alikuwa anaitwa Lino Mofombo pale pale Lupaso. Akienda chini akipiga takolingi baba akinyanyuka huyo miaka 3 4 ndo ananyanyuka juu. Ashakuja Gilbert Kaze, ashakuja nakumbuka Musa Mude, Kapombe mwenyewe ashakucheza sentafu. Yaani ashapita mabeki. Na hapo alikuwa ametoka Nyoso hiyo. Make Nyoso kwa kucheza double sentafu na yeye ndani. Lakini hapa tulipata tabu kipindi hicho.
Mabeki wengi washapita pita, mabeki wengi washacheza pale nyumbani mpaka tukapata tabu kwelikweli. Lakini awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ukishakaa vizuri na ukishatoa mchezaji kama yule, ili kurecover ile nafasi mtapata tabu sana. Kwa hiyo mimi nishaliona zamani sana. Ashakuja kwetu sisi mpaka jamaa mmoja alikuwa yule alikuwa ni Mzimbabwe. Jina kidogo limenitoka, Majavi. Yani ile nafasi ile mpaka kuja kurecover. Kwa hiyo tusikubali kichwa kichwa, mimi sitokuwa wasikurupuke. Mimi na kumbukumbu zangu na bahati na kulaga sana samaki. Kila samaki kumbukumbu nakuwa nazo. Na rafiki yangu mimi wa Mrisho Transporter wa Kamanga Feri Mwanza ananitumiaga samaki kila weekend. Nakula samaki, na ukiwa Grand Care hapa sisi tunakulaga sana samaki. Mkurugenzi wetu Swebe Mambage anajitahidi sana kutuleteaga misamaki samaki.
Bwana Pasi, nashukuru sana.
Hapa moja pamoja tusizalau bajaji, ndege tufikishe nyumbani kakangu. Mshamba elewi.